Okay, sawa, fresh. Haina noma, utaratibu mzuri kabisa ambao tunaendelea kuzishusha ripoti ama taarifa mbalimbali ambazo ni za kientertainment, burudani zaidi. EDISC.
Yeah man,
Umenipata vizuri, na tukiwa bado tupo kwenye mfululizo mzuri kabisa wa kuhakikisha hakuna kinachotupita na kama kinahitaji mwendelezo basi tunatafuta link ili tuweze kuhakikisha tunapeleka na tunapeleka ripoti ambayo imekamilika.
kinakufikia. Yeah.
Umenipata vizuri?
Yeah.
Bwana, kazi wali release jana, ilikuwa ni jana juzi mapema tu, lakini kwa Jumatatu lakini rekodi imevunjwa na good news ni kwamba Afrika bwana.
Jana Jumatatu ilikuwa mida fulani hivi. Bwana.
Afrika bwana. Sasa ndugu yetu bwana kavunja rekodi na kufikisha viewers kama ilianza milioni 1 ndani ya muda mfupi sana.
Ndani ya masaa kama 8 hivi.
Kama
Ndani ya masaa 8.
Masaa 8.
Yes, ndani ya masaa 8.
8. Baadaye kidogo milioni 2.
Baadaye kidogo
Baadaye kidogo 2.5. Mpaka tunaenda mtamboni.
3.
Bana.
Ila kumbuka jana nilisema mwenye YouTube yake amerudi.
Bwana bwana bwana.
Nilisema mimi mwenye YouTube yake amerudi. Pap nikasema yani hii ngoma ilali. Ana trend namba 1.
Na kwenye hiyo trending ya Afrika amefanikiwa kumweka pembeni Davido. Sababu Davido ndo alikuwa anashikilia nafasi.
Yeah. Yeah, kutrend kwenye nchi nyingi sio?
Mostly kwenye kazi zake za Afrika.
Yeah.
So amemtoa, tumemuingiza Mtanzania. So we proud for that na tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Diamond pia eti jamani, au tuna
Lakini pia tunamshukuru bosi ya Mboka.
Hey, Papa Mobimba.
hivi, ngoja kwanza, aliyeweka energy ya kutosha kazi trend ni wimbo tu wa Mondi au uwepo wa ndugu yetu from Congo naye katia vitu vyake kazi ka trend?
Yeah. Hii ukiangalia the way maandalizi ya ngoma yenyewe ilivyokuwa, Koffi kutua Bongo kutoka kule Kongo, mapokezi yake pale airport, au sio? Amekaa Bongo kama siku kama half a week hivi, si ndio?
Yeah, sure.
Kukaa karibia nusu wiki, kuingia studio, mapicha picha, vile viclips ambavyo vilikuwa vinaonyesha maandalizi ya wimbo kuanzia audio session pale kwa Liza kwenda paka kwenye kushoot video na Kenny. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viliwafanya au viliifanya hii ngoma isubiriwe kwa hamu. Kwa hiyo kutrend pia kumechangiwa na hii. Sijajua wengine wanawaza vipi kwamba imetokana na nguvu ya ngoma au ni mi kwa upande wangu naona ni hivyo.
Okay.
Mi kwa ufupi mi naona maandalizi. Yaani unajua mtu kama Diamond siku zote huwa anakuwa na maandalizi mazuri kwenye vitu vyake huwa anavyofanya. Kwa mfano hata ukiangalia, mimi nakumbuka show ya Zuchu pale Mlimani City, nilienda kuchungulia maandalizi. Nilienda asubuhi kwa sababu kuna safari ya pale. Nimeenda asubuhi nikakuta pale Diamond yeye kama yeye. Kwa watu wengine CEO unamkuta anka kalala, yeye amelala nini.
Angekuwa amekaa pembeni.
Ila CEO kafika pale anaangalia vitu vinavyoenda kabisa, bwana, kitu fulani staki, kitu fulani hiki kitaenda vizuri na anatoa shauri na anashiriki. Umeona? Sasa ukiangalia maandalizi from mapokezi na nijua siku zote biashara ya matangazo. Umeona? Sasa ukiangalia zile fujo from airport mpaka kwenye kurekodi kama ulivyosema wa mbili pale mwanzo. Kwa jamaa ni hivi vitu, yani ukishapiga makelele mengi obviously kitaenda tu.
Ngoma zingine hajafanya maandalizi mnadhani kwa nini hakufikia level ambayo amefikia kwenye hii ngoma mpya?
Sio kwamba hajafanya maandalizi, lakini maandalizi yametofautiana sana, kwa sababu ukiangalia hata jinsi tulivyozoea, sawa, Watanzania au hata nchi zingine, msanii akitua akifanyiwa mapokezi, media tour na nini, mara nyingi anakuwa ameenda kufanya show.
Bali
Lakini angalia jinsi gani ilivyokuwa ya kitofauti hii. Bosi ya Mboka katua Bongo kwa ajili tu ya kurekodi ngoma, au sio? Lakini angalia mapokezi na nini, arrangement ilikuwa iko poa sana. Ukiangalia ngoma zingine alizofanya na Wakongo pia sikumbuki kama zilikuwa na maandalizi kama haya. Ngoma aliyofanya na INNOSSB, kwanza INNOSSB tulishangaa tu yuko pale anafanya interview, au sio?
kazi imetoka.
Kazi ikatoka remix, si ndio? Mtu mwingine kama nani, Papa Wemba, au sio?
Papa Wemba.
Ngoma ilitokaga tu ghafla. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa yako kitofauti. Kwa hiyo hii maandalizi yake ndo yameifanya iwe hapo.
Nani? Okay, basi tuje tu kwenye mitazamo yetu ya kawaida, yani normal kabisa na EDISC.
Yeah. Yeah.
Nani kambeba mwenzake? Yani tuanzie hapo. Nani kambeba mwenzake mnahisi kwenye ngoma?
Mi naona hii ngoma hii iko yani mi naona iko 50-50.
Hakuna kubebana. Nani kambeba mwenzake? Yaani kwamba Mondi kambeba huyu, huyu kambeba Mondi.
Analikimbia swali.
So kama analikimbia swali.
Kakimbia swali. Hakuna 50-50.
So kama analikimbia swali. Mimi naona 50-50 kwa sababu gani? Yaani Wewe angalia karibu nyimbo nyingi alizoshirikishwa Koffi, unaweza hata kukuta hata verse ya imbi. Ana vionjo tu anavipiga, vionjo viwili vitatu, vionjo viwili vitatu, pale kwa ukiona Lukamba.
Kuna mavibwagizo fulani. Nasikia we.
Si nini, Bajuni es Bajuni.
But
Yaani akishapiga vile, afu kamaliza. Angalia wimbo alioimbaga na Bella. Kapiga vionjo vyake tu vile, pa, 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 afu anatoka.
Mbwanga mbwanga vyake.
Yaani asumbuki. Afu ngoma inatoka fresh kabisa. Si umenielewa?
Yeah.
Hasa na ukiangalia na fujo ya Mondi, umeona? Afu ukiangalia Koffi ni legend.
Legend
Of course, yeah.
Umeona?
kweli, legend kweli.
Legend. Alafu ukiangalia Mondi ni star ambaye yuko kwenye prime. Kwa hiyo legend amekutana na mtu ambaye yupo kwenye prime. Umeona? Kwa hiyo ni ngoma ndio maana nasema iko 50-50. Sijui labda kwa upande wa Wambili. Umeona?
Hii ngoma tuwaachie tu mashabiki, wataweka comments hapo kwenye YouTube.
Kwamba naona kwepa.
No, sijakwepa.
Sasa wewe ndio ukakwepa swali.
Mimi sijakwepa kwa sababu inatuvuruga.
Wewe umekwepa swali.
Kama jana nilivyokuwa nasema, hata video yenyewe imetuvuruga. Nilikuwa nasema wanavaa mapazia na nini. Kwa hiyo wameshatuchanganya vya kutosha. Kwa hiyo mimi sasa hivi naomba niwaachie mashabiki ambao wanafuatilia mziki wa Bongo Flava watuwekee comments hapa chini kwenye hii video, sawa? Alafu kwenye comments zao sisi tutacompile, tutaona nani kambeba mwenzake, au sio?
Okay.
Mimi nadhani ni hivyo.
Kwa hiyo tuachie kwamba nani kambeba mwenzake.
Nani kambeba mwenzake?
Alafu imekuwa kama hizi kila anapopost Instagram Diamond hii kazi ya Koffi amekuwa naye akicomment.
Yeah. Yeah.
Fuata papa na comment.
Yeah, kwa sababu
Anakuwa anamshukuru na anasababisha iendelee na vitu kama hivyo, which is good thing.
yeah, ni good thing kwa sababu ni kitu ambacho kinaendelea kuleta engagement kwenye mitandao, kwamba inapopostiwa wanavyoona tena legend ana comment na nini, lakini pia sio peke yake anaye comment, kuna wengine kibao wana comment kwenye page ya Diamond.
Ni kitu kizuri.
Kwa hiyo inazidi kuipa ngoma uzito, inazidi kuifanya ikae hapo, kwa sababu kutrend ni vile watu wana engage nayo sana hiyo track. Kwa hiyo ni vizuri wakiendelea kupeana hivyo support, lakini pia ye mwenyewe pia bosi ya Mboka na yeye anaposti pia kwenye page yake kama umeona.
Yeah.
Kwa hiyo anaendelea ameielewa ngoma pia imekuwa kubwa na hivyo.
Okay. Kwa hiyo ujio wake ni kuja kubwa zaidi ilikuwa ni kuja kuwataja mameneja wa Mondi. Anyway, sawa basi sawa. Tuishi hapo. Nchi zipo nyingi Afrika na sijajua ametrend kwenye nchi ngapi mpaka sasa hivi Mondi.
Nchi ambazo ametrendi mpaka sasa hivi ni kama nchi 20 mpaka tunakaa kufanya program, au sio?
20. Zaidi ya nchi ya okay, sawa.
Ya nchi 20, zaidi ya nchi 20.
Sawa, sawa, sawa.
Na kiafrika Afrika hapa nchi ya kwanza kutrend ni Tanzania, ambayo ni sawa kwa sababu ndo anapotokea, lakini pia tuko naye vizuri, lakini pia ametrend Kenya, ametrend Uganda, katrend Zimbabwe, ametrend South Africa, ametrend Nigeria, ametrend nchi nyingine kwa Afrika.
Good sana. Tupo naye, tupo naye. Yeah.
Nadhani ni hizo kwa Afrika ambazo ametrend mpaka sasa hivi. Kongo iko wapi hapa?
Okay.
Mbona Kongo kama siioni mpaka dakika hii?
Yaani hajatrend kwa kina Koffi.
Hajatrend kule ambako bosi ya Mboka anatokea. Kuna nini hapo?
Hapo ndo tujiulize nani kambeba nani. Anyway, mimi si nikatupiwa mawe yani, lakini kuna
Ila ukikaa hapo kwenye kutrend labda Wambili kuna kitu unaacha hapo. Tanzania ana trend namba 1.
Namba moja.
Kenya ana trend namba 1.
Namba moja.
Qatar ana trend namba 1.
Namba moja.
Uganda namba 1.
Namba moja.
Umeona? Zimbabwe namba 1.
Namba moja.
Si umeelewa? Alafu ndo labda unakuja sasa Sweden namba 5, Belgium namba 7, sijui Bahrain namba 7, South Africa namba 8.
Namba 5.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni trend inaenda hivyo.
Kwa nchi hizo 20 ametrend vizuri, ametrend vizuri, lakini yeah.
Ndani ya top 10 yupo yani kwenye safi.
Kwa hiyo it's good thing kwa mziki wa Bongo Flava.
Kasoro Ujerumani. Ujerumani ndio inaona ndo anafunga dimba, ameshika namba 50.
Ujerumani namba 50 ambao sio mbaya kwa sababu
Si bado anaendelea kukua.
Bado anaendelea kukua.
bado anaendelea kutrend.
Inabidi tuwe proud naye, hakuna namna eti.
Yes. We too proud naye.
Yeah, tuachane na utimu. Kwa sababu mwisho wa siku kama naona kuna timu humu ndani, lakini mwisho wa siku anaipromote Tanzania, anapromote
Yes.
Yeah.
muziki wa Tanzania. Hii promotion bwana, kuna namna inaenda lakini sijajua inaenda kwa utaratibu gani na unaweza ukagrab vipi hii opportunity, kwa sababu tunaona Meja Kunta bwana, mambo si mambo.
Yeah.
Bwana Swizz Beatz da
Imekuwa marudio hiyo.
hivi anaelewa aina ya muziki au anamuelewa Meja Kunta kama Meja Kunta?
Unajua kuna issue nzima ya kwamba Swizz Beatz ni producer.
Of course, yeah.
Na tukiangalia maproducer wa mbele Huwa wanapenda kukaa deep na kutafuta kitu kipya cha kufanya.
Sure.
Kwa mfano mtu kama Swizz Beatz ni producer ambaye amesha accomplish vitu vingi sana. Record zake zimeenda sehemu nyingi sana. Umeona? Sasa ukizungumzia issue nzima ya Meja Kunta na yuko specific kwa Meja Kunta kwa sababu wasanii wa Singeli ni wengi.
Sana sana.
Tena wengine ni wakubwa kuliko hata Meja Kunta. Kwa sababu Meja Kunta naona yani tunaweza kumweka bado kwenye kundi la unaweza tukamweka huko ambaye yes,
Ni upcoming. Yaani ni kama kina Zuchu kwenye Bongo Flava.
umeona.
Yeah.
Sasa yani tunaweza kumweka Meja Kunta kwenye kundi hilo. Sasa kuna kitu wamekiona naweza nikasema kwa Meja Kunta ambayo sasa maybe anataka kukifanyia project.
Okay.
Umeona? Kwa kuna labda kitu cha kiuafrika ndani au nini, kwa sababu ukiangalia wenzetu bana, hata ukiangalia kina Beyonce wametoa albamu japokuwa ni ya filamu ile Lion King na nini, ila wameenda kwa midundo ya Afrobeat.
Yeah.
Umeona?
Sure.
Sasa maybe Swizz Beatz kuna kitu anataka akitengeneze. Mimi kwa mtazamo wangu mimi naona ni hivyo.
Nahisi pia production ya ngoma ambazo anakutana nazo kafanya Meja Kunta inamfurahisha kwa sababu kama ulivyosema Swizz Beatz ni producer. Na maproducer siku zote kuna sikio lao waga wanaliweka kwenye beats, yeah, yani kuna namna wanaisikiliza beat, kwa hiyo huenda kuna kitu anakisikia na yeye kinamchanganya.
La kisanaa zaidi.
Kwa hiyo kama ulivyosema, sio kwamba Meja Kunta ndo msanii pekee anayetoa ngoma za singeli. Kuna wasanii ambao wamemtangulia kama kina Msaga Sumu, kina Dulla Makabila, wapo kitambo sana, wengi wengi wengi.
Madula.
Lakini amestack kwa Meja Kunta kutokana huenda na production ya ngoma zake, na huu ni mtazamo tu, huenda production ndio inamvuruga, kuna kitu anakisikia.
Okay.
Lakini by the way Meja Kunta anaua sana. Chula Superstar, Chula Superstar imepenya kwa sababu tayari imeshaenda state hapo kwa followers wa Swizz Beatz na followers wanaomfuatilia Meja Kunta wana exchange ma followers, au sio?
Anafanya vizuri.
Wana exchange music. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi hajafanya ngoma na mtu mkubwa labda kama ile ya kwanza kutoka WCB na Lava Lava. Right? Hii kafanya ya hii.
Yeah, hii kafanya ni solo project, amefanya mwenyewe tu.
Really? Haja nanili na anyway, sawa, tunaendelea kuangalia, lakini pia mwisho wa siku sijui atawezaje kusurvive kwenye kuidaka hiyo fursa kwa Swizz Beatz, kwa sababu ile ya kwanza tunaona kuna namna ambavyo manager Mondi mwenyewe kuna namna aliweka mkono wake wa baraka na kuendelea kuisogeza kule kwa kina Alisha na Swizz Beatz mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hii hapa yeye kama yeye, yani kuna namna gani mnahisi anaweza akapenyeza, au ndo asante kwa kushiriki tu ishachezwa ngoma afu fresh?
Mimi nahisi anaweza akaitumia vizuri fursa kwa sababu sio jambo dogo kama ngoja tuiweke hivi, kama hii ngoma imemfikia Swizz Beatz mwenyewe bila kwa connection za kupitia WCB au management ambayo ni kubwa kwa sasa hivi kwa Tanzania na kwa Afrika. Kama yeye mwenyewe tu Meja ameweza kufanya mziki wake umefika kule, ana uwezo sasa wa kufanya communication na kuweza kuitumia fursa hiyo. Lakini kama pia kuna mtu wa chini ambaye ndo anafanya hizo connection, na wasiwasi kwamba siku huyu mtu akijitoa, Meja tutaona tena ngoma zake zikiwa zinachezwa huko nchi za mbele huko kama Marekani na wapi.
Okay.
Kwa hiyo atumie muda huu kwa sababu mziki una kawaida moja, ukiangalia kwa upande wa singeli, atakuja mtu atafuatiliwa, ataendaenda, mwisho wa siku wanamweka pembeni, anatoka mwingine tena. Hapa katikati wametoka watu wengi sana hapa, kina Balaa MC au kina Meja Kunta, sijui kina wengi wengi tu. Kwa hiyo yeye pia ni wakati wake mzuri, anavyoona ngoma zake zinapenya mpaka huko, atumie fursa hiyo kuona jinsi gani anaweza akafanya project ama kufanya tu kwenda basi hata kwenda tu kule kuexplore kwamba wenzetu wanafanyaje mziki in terms of kuuza na nini, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Mziki unakuja na kuondoka, sasa inabidi atumie fursa vizuri.
Yeah. Yeah.
Basi sawa. Nadhani tutamshauri kwa hilo pia.
Yeah. Kama itamfikia hii aione na achukue hatua.
Itakuwa ina noma. Itakuwa ina noma.
Yeah.
Itakuwa ina noma. Fresh. Mimi naitwa Innocent Mashauri. By the way, niko na ndugu yangu wa damu kabisa wa mbili JR, au sio?
Yeah. Yeah man, yeah man.
Si ni sahihi?
Ni sahihi kabisa.
Pamoja na Imani, dam dam.
Imani, imani, dam dam milele.
Tunaendelea kuweka vitu vya msingi, mwisho wa siku tuweze kuangalia hata industry inakaje kwenye level ambayo tunatamani ifike.
Yeah.
Tumeona Eden imetoka.
Eden imetoka bana.
Tunda la Eden.
Tunda la Eden.
Bustanini pale. Sasa nguvu ya kazi ya Eden kutoka, mwisho wa siku nasikia ndoa imetangazwa.
Bwana.
Masikio yetu, macho yetu Ndoa imetangazwa, nimejaribu kupita kwenye comment nini, da aisee, ni noma sana.
Watu wana
Noma sana. Rotimi kaona isiwe shida.
isiwe kesi ya
Acha nimweke ndani. Kwa sababu ni kama wana miezi kama 10 hivi.
miezi 10, 9 10 hivi, muda umeenda, lakini
Unajua muda umeenda sana. Inaelekea hivyo muda umeenda. Sasa ameona bora kama vipi iwe tu serious.
hivi hiyo ni inatosha au kimbelembele fresh fresh tu miezi 9 10 nini? Kwa sababu kibongo watu wanadate hata miaka 3 alafu then hakuna kinachoendelea, wanaachana tu.
Na wanakuja kuachana. Wanaenda kuanza moja.
Sasa sijajua hii kwa
Na mifano hai tunayo. Ndugu yangu.
wataka wataje nini?
Mama kasema mwali mwana napata ntulie, naishi hapo.
Unaishia hapo.
Utaelewa.
Rotimi katulia.
Kwa hiyo huenda kimbelembele wenyewe muda ni mfupi tu wa kumwangalia mtu, kuangalia kama mnaenda fresh, unamaliza mchezo.
Okay.
Kwa mwamba akachukua jiko kaamua liweke ndani. Na by the way tunamuongelea Vanessa Mdee hapa kwa sababu kuna wengine, kuna wafuatiliaji wetu wengine unaweza ukakuta hawajaelewa tunamzungumzia nani.
Of course, yeah, sure. V money.
By the way,
Vanessa, unahisi Vanessa amesababisha mziki wa Rotimi kutrend vizuri Bongo?
Vanessa ana nguvu kubwa sana Tanzania.
Kachangia?
Amechangia kwa kiasi kikubwa kwa sababu hata alivyokuwa na achana na muziki, watu wengi walionyeshwa kusikitika sana, kuanzia mastaa wenzake, watu ambao wapo kwenye industry ya Bongo Flava, wapo kwenye upande wa filamu, wote walionekana wanasikitishwa na hiyo issue.
Okay.
So nguvu ya Vanessa kwenye kutrend kwa ngoma hii hapa ya Love Somebody, au sio, ya Rotimi, nguvu ya Vanessa inaonekana kwa sababu mpaka muda huu ngoma ipo namba 13 ina trend Tanzania.
Good.
Imeweza kuwatoa wengi sana hapo katikati. Kwa hiyo ni nguvu ya Vanessa. Wengi sana, mimi nina uhakika hata kuna baadhi ya watu hapa wanaotufuatilia kwenye Mwananchi Digital wamemfahamu Rotimi kupitia Vanessa Mdee.
Kwa sababu ya even me, amini usiamini, yeah.
Umeona?
Yaani ni wachache sana wapenda filamu kama sisi ambao
Umeona sasa? Ambao mlimuona kwenye Power.
Kwenye ma series labda.
tulimuona kwenye Power. Umeona? Mimi nimemuona Power kwenye Power ile. Ila wachache, yani ndio nasema ni wachache, ila wengi tu wamemuona kwa kupitia Vanessa.
Kupitia Vanessa Mdee.
Umeona? Ila kama alivyozungumza naniliu Wambili, Vanessa ana nguvu. Ndio maana hata sijui, ila nahisi hata Blaza Juma nahisi sijui ashai kusemaga hii, yani kwamba dada yetu naye alisaidia sana kumpushi mziki wake.
Kuhusu? Of course, yeah.
Umeona? Kwa hiyo Vanessa ana nguvu, sio tu hapa Tanzania, naona Afrika, kwa sababu kama sikosei Vanessa sasa kutangaza naniliu Channel O, sijui ni
Sure kabisa.
Yeah.
Channel O.
Kafanya.
Sasa ukiangalia ile connection Channel O, wale mastar walikuwa wanakutana nao Channel O kipindi kile, I think vile vile Vanessa alikuwa na connection kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo ni bado yani Vanessa ni ana naniliu, ni brand kubwa sana.
Ni brand nzuri ambayo inasaidia watu.
Na hiyo ndo ambayo Jux alikuwa anaizungumzia kipindi kile kwamba Vanessa alikuwa anasaidia kuweka kama link ya mziki wetu kwenda kupigwa wapi Channel O, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo Vanessa ana nguvu kiafrika Afrika, na Vanessa ametokea huko kwenye utangazaji mpaka akaja kuwa msanii na akawa msanii mkubwa sana Tanzania kwa upande wa wasanii wanawake, si ndio? Kwa hiyo nguvu ya Vanessa ndo ambayo imefanya hii ngoma iwe trending kwa mtazamo wetu, na hata ukiangalia tu kwa takwimu kwa haraka haraka, kama tu Rotimi amefahamika hapa Tanzania kupitia Vanessa, sasa ni nani angeweza kufuatilia ngoma mpya ya Rotimi bila kuwa na kiunganishi kwamba Rotimi ni nani, anafanya nini?
Isingekuwa rahisi.
Na wewe mtu kama ufuatilii hizo series kama ndugu yangu Ino hapa
Hivi mnahisi, of course, yeah, sure. Mimi nina series zangu moja amazing ambazo nazifuatiliaga. Mnahisi anachokifanya Vanessa ni sahihi kuamua kuiuza dhahabu yake kwa ajili ya kufanikisha baadhi ya watu alafu anapata reward ya ndoa? Mnahisi ni fresh, it's okay. Tuishie hapo ama kuna la kumshauri?
ili pia naomba tuwatupie wanaofuatilia kwenye chaneli yetu ya Mwananchi Digital watupe comments.
Kajiuza. Tujaribu kukwepa eti.
Sometimes ni vizuri ukapata comments za watu ambao pia wanamfuatilia kwa ukaribu.
Okay.
Wenyewe wanaweza wakatuambia zaidi kwamba ni sahihi au sio sahihi. Lakini pia unajua kila mtu kwenye life kuna kitu akikipata anaona amefanikiwa.
Ameachieve.
Wewe unaweza ukahisi yeye angeendelea na career yake ya muziki ndo alikuwa anafanikiwa zaidi, kumbe yeye alikuwa anataka ndoa.
Good, this is good. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ilikuwa ni EDISC.
Yes.
Entertainment discussion nini, mahojiano mawili matatu kujitahidi kuweka vitu vya kientertainment sawa kabisa kwa utaratibu ambao umesetwa. Umenipata vizuri?
Yeah man, yeah man, mimi ni Wambili JR. Tupatane hapa hapa kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa tutakufikishia ripoti zote za kiburudani ambazo zimetokea katika siku husika.
Yeah. Very true, very true.
Kwa hiyo wewe simple tu, endelea kusubscribe hapo kama hujasubscribe, share, weka ma comments yako hapo, likes kama zote, waambie na wana pia, huku ndipo madini yanapopatikana.
Yeah. Sema aliyekuja na hii tiketi ya daladala sio fresh. Alafu kaja nayo mpaka ofisini. Mimi nataja, ngoja kwanza.
Huyo anaitwa Edwini. Huyo ni Edwini.
Daladala kutokea
Light angebisha mimi ningetaja daladala wapi paka wapi kwa sababu imeandikwa.
Ajabishe, ajabishe.
Na nauli 400 unakuja nao paka ofisini, sio fresh.
Nauli ya
Hii.
Anyway, wa ufungu wangu uko wapi washikaji?
Fungo gani?
I'm done.
Ulo fungo gani?
imeisha.